Salamu nyingi zikufikie popote ulipo mdau na mtizamaji wa kipindi hiki kinachoruka ndani ya Connection TV. Na leo safari yangu ilianzia mbali sana, lakini nimeibukia ndani ya mjengo wa daktari bingwa wa kutengeneza kamera pamoja na drones, na si mwingine, leo nitakuwa na Dr. Drones, na kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki utakuwa nami Sabrina. Usiondoke, kaa nami.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za kwako.
Ni nzuri.
Karibu sana.
Shukran sana. Ofisi inaonekana imepangwa vizuri sana.
Makorokocho tunaita.
Mpe mashavu yake aliyefanya arrangement ya hii ofisi.
Ni mimi mwenyewe.
Oh, wow. Leo tumekuja kukutembelea na tukiwa na matumaini kwamba leo tutajifunza vingi sana kutoka kwako kadri muda utakavyoruhusu.
Yeah, sana.
Ningependa ujitambulishe majina, I mean jina lako kwa Watanzania.
Mi naitwa Remy Ivo Lupamba. Remy Ivo Lupamba. Lakini wengi wamezoea kuniita Dr. Drone. Yes.
Dr. Drones, unafahamika kwa umaarufu wako wa kutengeneza drones lakini pia na kamera.
Ndio.
Unaweza kutueleza una muda gani katika kazi hii?
Kwa swala la drones, kama drones peke yake, kwa sababu kuna kamera, nadhani nilianza kwanza na kamera kabla drones hazijaingia, kwa sababu drones zimeanza mwaka 2013 ndo zilianza kuingia. 2013 ndo zilianza hizi drone kutoka kampuni ya DJI, lakini nilianza na kamera, na katika kuanza kwenyewe sikuanza publicly, yani kwamba kuwafanyia watu wengine, nilikuwa nafanya mwenyewe kwa sababu kabla ya hapo mimi nilikuwa video director. Kwa hiyo ilikuwa vifaa vyangu vikiharibika natengeneza mwenyewe, nilikuwa siwatengenezei watu, nilikuwa natengeneza mimi mwenyewe. Ila baadaye sasa marafiki ambao pia nao walikuwa wanafanya kazi za music video na wenyewe wakawa wananiambia bana, tutengeneze vitu vyetu na nini na nini. Mimi nikamwambia sitengenezi hivyo vitu bana, natengeneza vya kwangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nilipoanza kuwatengenezea vitu vyao vile kuna mmoja akaja akanifuata akaniambia, bana, sikia nikwambie, hivi unajua una hii kitu ungeifanya kama biashara ingekusaidia sana, ingekulipa sana. Nikamwambia bana, mimi siko na hiyo mambo ya kufanya kama biashara kwa sababu ni kitu ambacho najifanyia binafsi. Lakini baadaye nikakaa nikafikiria, nikasema hebu ngoja nijaribu kuifanya kama fursa afu nione itakuwaje. Na kweli nilifungua ofisi, japo nikawa nafanya kama part time kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nimeajiriwa kwenye television, nilikuwa nafanya kwenye TV moja hivi. Sasa nikawa nafanya part time ufundi na kwenye TV, ila baadaye sasa kuwa full time kwenye mambo haya ya kutengeneza kamera na drone kuja kufanya mwaka 2021, 22 ndio niliingia sasa rasmi kwenye, baada ya kuacha kazi kwenye mambo ya television, nikaamua kukaa moja kwa moja kwenye mambo ya utengenezaji wa drones pamoja na kamera.
Oh, hongera sana.
Asante. Lakini almost ni zaidi ya miaka mitano, tano sita hivi. Yes.
Unaweza kutueleza kwa ufupi kuhusu taaluma yako?
Taaluma hii ni taaluma ambayo inadili na mambo ya teknolojia, kwa sababu ukiangalia drones ni kitu ambacho kimekuja kubadilisha ulimwengu kwenye masuala ya teknolojia ya urushaji wa ndege zisizo na rubani. Ni teknolojia ambayo ni nzuri kwa sababu ukiangalia drones zina kazi nyingi sana, nyingi nyingi. Kuna drones za kumwagilia mashamba, kumwagilia dawa, kuna drones za kuzima moto, kuna drones za kubeba mizigo hizi parcels, kuna drones za kubeba madawa, kuna drones ambazo kazi yake ni kufanya uchunguzi wa madini, kuna drones ambazo kazi yake ni kupiga picha za kawaida, kuna drones za kufanya survey. Yani ni teknolojia ambayo imekuja kubadilisha ulimwengu, na wengine mpaka saizi wanazitumia kwenye vita. Kama ukiangalia kwenye vita ya Ukraine na Urusi, naona wanatumia sana drones. Yani imekuwa ni vita ya drones kuliko ya man to man.
Okay, na kwa mujibu wa historia yako fupi inaonekana kwamba hii ni talent yako ambayo umeichukulia kama fursa.
Yani kitu ambacho nakifanya na nakipenda sana.
Mahusiano ya elimu yako na kazi unayoifanya yapo vipi?
Kwanza before chochote lazima kwanza usome electronics. Ukishasoma electronics, ukishafahamu electronics ndio tunakuja sasa kwa sababu almost vitu vyote, kamera, drones, nini vyote tumeingia kwenye kundi la electronics. Kwa hiyo nilisoma masuala ya electronics, japo before sijasoma electronics nilikuwa niseme ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka nikiwa mdogo, kwa sababu nikiwa standard 6 nakumbuka nilishai kutengenezaga transmitter utundu tu, toka nikiwa standard 3, utundu ule mara umeunga vibetri, mara umeungaunga visaketi. Sababu nakumbuka nilikuwa nikienda darasani kabla ya kwenda shuleni nilikuwa ninapita kwa fundi redio, nabeba zile sockets na nini, naenda shuleni. Kabla sijaingia darasani nazificha kwenye makahawa, maana nilikuwa nasoma shule ambayo karibu na makahawa. Naificha vile vitu vyangu kule, then naingia darasani, nikitoka nabeba narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani, nikikaa pale nyumbani naanza kuunga vitu vyangu, naunga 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 mpaka vinatokea vitu. Lakini nimekuja kufika standard 6 ya sasa, nikawa nikitoka shuleni nikikaa kwenye nyumbani pale, nikifika naanza kutengeneza vitu vyangu. Yani muda wote nilikuwa napotezea kwenye vitu vyangu vya umeme umeme nini, redio hizi. Kwa hiyo kufika standard 6 nakumbuka, na nadhani hiyo transmitter mpaka leo ipo nyumbani kule. Nikatengeneza mtambo wangu wa redio, nikawa nimeweka antena nje hapo. Sasa mtaani watu wakifungua redio wanasikia na nini. Nakumbuka baba akaniambia, hebu hii kitu achana nayo, TCRA wakija wakiona hiyo itakuwa shida. Sasa kipindi hicho tu wadogo hatujui TCRA ni nini, lakini anyway, kwa ujumla mzee wangu alinisupport sana, kwa sababu ilifika mahali tulikuwa tunatumia umeme mkubwa, unakuta unapigwa shoti kila siku. Sasa ikafika mahali akaniambia no, hebu chukua, akaninunuliaga nakumbuka adapter ile volt 12 ndio nikawa natumia kutengeneza vitu vyangu. Lakini nilianza kabla ya kwenda sasa kusoma electronics kabisa, lakini nilianzia huko. Ya, na mambo ya IT pia nayo tumesoma, yani vitu vingi hivyo, lakini jumla vyote vinahusika kwenye masuala haya ambayo tunafanya sasa hivi. Lakini vitu vingi sana jinsi muda unavyozidi kwenda, vitu vinavyokuja, na wewe mwenyewe unajiupdate mwenyewe kulingana na teknolojia inavyobadilika.
Oh, wow. Kwa maelezo ya nyuma umesema ulikuwa mwajiriwa, ulikuwa unafanya kazi hii kama part-time job. Unaweza kutueleza kwa ufupi movement yako kutoka kuacha kuajiriwa mpaka kufikia kujiajiri peke yako?
Okay. Nilipokuwa nafanya kazi kwenye television nilifanya part time kwa maana gani? Nilikuwa full time job kwenye television, nikiwa kama mtu wa TX transmission, cameraman, mtu wa graphics na mtu wa, sababu nafanya graphics, nafanya visual effects, zote hizo nafanya kwenye television. So nilipokuja sasa kufungua ofisi hii nikawa nimeweka mtu na mimi mwenyewe nikiwa kule. Kwa hiyo kuna muda ambao ulikuwa nikitoka kazini ndo nakuja kuendelea kufanya kazi zangu. Lakini baadaye sasa nikaona kama kazi zinanivuta zaidi, kazi zangu zinakuwa zinanihitaji zaidi, kwa hiyo ndo nikaamua kuquit kazi, nikaamua kujiajiri mwenyewe, kufungua ofisi yangu ya Dr. Drone and Cameras.
Na kutoka kuajiriwa mpaka kujiajiri ilikuwa rahisi? Na kama haikuwa, tuambie ilikuwa vipi?
Haikuwa rahisi kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa 2018, ofisi rasmi imeanza kufanya kazi 2019. 2018 nilishajaribu kuacha kazi mara mbili. Mara ya kwanza sasa nikawa nawaza hivi, nikiacha kazi afu niende nikajiajiri afu nikibuma inakuwaje? Vitu kama hivyo vilitokea zaidi ya mara mbili, lakini mara ya tatu nikasema lolote liwe na liwe, kama ni kitu ambacho ninacho alafu nikiamua kufanya acha nifanye. Kwa hiyo nika quit, nikaamua kufanya, ndio hivyo mpaka saa hizi naendelea. Na ni kazi ambayo naipenda. Unajua ukifanya kitu unachokipenda siku zote kinakuwa kina mafanikio hivyo.
Okay, nafurahi sana kusikia story yako. Napenda kujua zaidi. Tumezoea au ni dhana ambayo inaishi kwenye ulimwengu au kwenye nchi yetu hasa hasa kwamba Vifaa vingi vya kiteknolojia huwa hutengenezwa ughaibuni na kisha tunatumia, lakini kutengeneza tunaweza. Unadhani ni kwa nini kwamba tunaweza kufanya marekebisho ya vifaa ambavyo vimepata hitilafu na sio kuvitengeneza?
Asante kwa swali lako, ni swali zuri. Sasa ni labda ni kwa uelewa wangu mimi sio kwa uelewa, nadhani ni dhana ambayo ipo, au nisiseme dhana, ni kitu ambacho ni ukweli ambao usiopingika kwamba Afrika kwa ujumla, teknolojia ambayo inaendana na dunia kwa sasa hivi bado tuko nyuma. Sio kwamba watu hawana mawazo, kwa sababu innovation ni kitu ambacho mtu umepata idea alafu kile kitu ukakiumba kwenye ulimwengu sasa wa kawaida. Yani umekaa ukafikiria kitu, ukakaa chini, ukaanza kukitengeneza physically. Sasa kile kitu kitokee kama hichi, au tuseme drone kama hii hapa. Hili ni wazo, hili ilikuwa ni wazo. Yani ilikuwa tu ni idea ya mtu amekaa hivi, kwa nini sitengeneze hivi, niweke hivi, niweke hivi, then itokee kitu fulani. Kwa hiyo kitu kinapokuwa wazo, lile wazo unalibadilisha kuwa uhalisia ambao ndo kitu kama hichi. Sasa nije kwenye swali kwamba kwa nini sisi tunaweza kufanya repair lakini tunashindwa kutengeneza kitu kama hichi? Nadhani swali lako ndo linamaanisha hiyo, si ndio? Wenzetu wako mbele. Wenzetu wanasema Afrika sisi tuna raw material. Wenzetu wanachukua ile raw material, wanaiprocess, inatokea kitu fulani. Kwa mfano, hii ni plastic. Imetengenezwa mpaka ikatokea hichi kitu. Ujuzi wa kufanya hivi, kumodi kitu itokee hivi, sisi bado hatujafika huko. Au kuna hizi kapasta, unaona hivi vidude vidogo vidogo vikapasta hivi viresista viko hapa. Hii ni teknolojia kubwa sana ambayo imefanya kutengeneza hivi vidude hapa. Sawa, mimi naweza nikawa nina wazo kwamba nimekaa nimewaza, nimeamka asubuhi nimewaza hivi nitengeneze kitu fulani, kitu fulani, kitokee kitu fulani. Lile wazo ninalo, lakini kulibadilisha lile wazo liwe kitu sasa ambacho kinashikika, hapo ndipo ambapo Afrika wengi hatujafika huko. Wale wenzetu wana uwezo, wana viwanda vinavyotengeneza hizi mota, wana viwanda vinavyotengeneza hizi circuit, wana viwanda vinavyotengeneza hizi plastic, wana viwanda vinavyotengeneza waya, wana viwanda, yani issue kubwa ni viwanda, kwa sababu ukiangalia vitu vyote hapa ndani kwenye hii drone havijatengenezwa sehemu moja. Unaweza kukuta hichi hapa kimetengenezwa kwenye kiwanda fulani, hichi hapa kimetengenezwa kwenye kiwanda fulani, hii plastiki imetengenezwa kwenye kiwanda fulani, hii chuma kwenye mota imetengenezwa kiwanda fulani. Kwa hiyo wale mtu anakuwa na ile idea kwamba nitengeneze kitu fulani, nitumie material fulani, material fulani, material fulani. Anaingia kazini, anatengeneza circuit, anatengeneza mchoro ule wa circuit kwamba kitu fulani nikitengeneza kitatokea kitu fulani. Anatengeneza mchoro wa circuit, anapeleka kiwandani, wanatengeneza ile circuit, anaichukua iko hapa mezani. Ameshapata kitu halisi ambacho alikiwaza kichwani. Hii circuit ikipata na circuit nyingine nikiunga na waya hii itatokea kitu fulani. Anaenda kiwandani, ananunua waya, anakuja anaziweka hapa. Kwa hiyo mpaka akishakamilisha vitu vyote vimeshatimia, lile wazo lake sasa anaanza kuliumba, ndio linakuja linatokea kitu kama hichi. Sasa sisi utakuwa na idea ile kichwani, nataka nitengeneze drone. Drone inahitajika kitu fulani. Hii circuit naenda kutengeneza wapi? Hatuna kiwanda cha kutengeneza kuprint hii circuit. Hatuna kiwanda cha kutengeneza hizi cable. Hatuna kiwanda cha kumodi hii plastiki itokee hivi. Hatuna kiwanda cha kutengeneza hii kitu hapa. Ndio maana unakuta sisi tuna uwezo wa ku repair, kwa sababu repair ni tofauti na manufacturing. Manufacturing ni wana design, wanatengeneza kitu kinatokea hivi. Sasa sisi tuna uwezo wa kurekebisha kwamba tunajua hichi kitu kimeharibika kitu fulani. Kwa hiyo unapima na unavyojua wewe mwenyewe unajua kabisa hapa umeme haufiki hapa. Kwa nini haufiki? Kitu fulani kimeungua. Unabadilisha kile kitu. Ule uwezo wa kufanya hivyo sisi tunao kwa sababu tumeshatengeneza. Yaani sisi ni kama vile watu ambao tumeshafanyiwa, sasa tunamalizia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo uwezo wa kutengeneza from the scratch unakuja kutokana na uhaba wa vitu, mashine za kutengeneza, za kuprocess, za kufanya vitu vyote hivi. Lakini light kama tungekuwa na vitu vya kufanya vyote hivi, watu wana mawazo, watu wana idea, wanaweza kutengeneza vitu vingi sana.
Unadhani ongezeko la viwanda litachangia kiasi gani ukuaji wa teknolojia?
Litaongeza kwa ukubwa, kwa sababu cha kwanza labda tuseme labda mtu ana idea ya kutengeneza labda tuseme turudi kwenye drone, ana uwezo, ana idea ya kutengeneza drone ambayo labda ni ya kubeba mizigo mizito labda tuseme, si ndio? Pale tunahitaji propeller, sawa? Kuna kiwanda labda kina deal na utengenezaji wa hizo plastiki au hizo fiber kwa ajili ya kutengeneza hizo propeller. Kuna machines hizo circuit, labda tuna kiwanda cha kuchora hizo circuit na kuziprocess. Yaani kwamba hatufanyi nje, vinafanyika hapa hapa. Unapeleka mchoro wako, anakudesignia circuit, unakuja na circuit. Vitu vyote hivyo unakuwa na uwezo kuchukua huku na huku na huku, unavipata hapa hivi. Unaanza kuunda. Ndio maana sasa hivi unakuta mtu labda mimi na idea kutengeneza labda drone ya kubeba kitu fulani au ya kufanya kitu fulani. Nitaagiza vitu China, nitaagiza flight controller, nitaagiza remote controller, nitaagiza propeller, nitaagiza motors, nitaagiza batteries, vitu vyote hivyo naagiza China. Then vikifika hapa sasa ndo naanza kudesign ile sasa. Ile sasa tuwezi tukaita kwamba huyu amebuni drone. Ile ni umefanya tu kitu tunaita assembling, yani umeunganisha vile vitu ukapata drone, lakini sio umetengeneza from the scratch. Ndio.
Kuna msemo unasema, samahani, naruhusiwa kushika.
Hamna shida, hamna shida.
Kuna msemo unasema kwamba fundi mwaminifu ni kinyozi peke yake. Huu msemo unaishi vipi kwenye kazi yako au unasadifu vipi kazi yako,
Wanaposema fundi mkweli ni kinyozi au nini, sijau.
ikiwa na maana kwamba mafundi wengi ni wagaigai,
Kwa maana yani utapeli au kwamba sio waaminifu au ni nini?
sio waaminifu? Kwa mfano, naweza nikamletea fundi kifaa kama hiki kimeharibika, nahitaji matengenezo, akaniambia sawa, na labda nikamuonyesha hali ya kuwa na uharaka nacho, lakini kikanichukua siku 2 3, nikirudi akanipiga kalenda, nikirudi tena akajifanya anachukua ndo anakorokochoa.
Tatu, nne.
Hii iko vipi upande wako?
Sasa labda niseme kitu kimoja. Unajua unaposema fundi kinyozi ndo mkweli. Unajua kinyozi
Samahani nimkatishe, sio nasema, inasemeka kwamba
ndio hivyo inasemekana. Okay. Ili swala labda niseme leo, si ndio? Fundi mkweli kinyozi, kwa sababu kinyozi ukienda pale anakunyoa tu amemaliza, si ndio? Hauhitaji sijui ngoja sijui ninunue kitu fulani, ngoja yeye yuko pale tata amemaliza. Sasa utofauti huo na sisi huku, unajua hii ni mashine, si ndio? Hebu nikuonyeshe kitu. Hii ni mashine, si ndio? Hapa kuna ujuzi mkubwa sana umetumika wa hali ya juu, yaani teknolojia iliyotumika hapa ni kubwa sana kuliko watu wanavyofikiria. Hii ni computerized, sawa? Machines. Ni mashine ambayo inakuwa commanded na kitu kama hichi. Ni mashine ambayo ina ujuzi mkubwa umetumika hapa, umelala hapa. Hauwezi ukafanana na kinyozi labda ile kinyozi. Sawa, kinyozi ana teknolojia yake naye ya kunyoa, lakini tunatofautiana. Sasa huo gaigai unaitwa au ule sijui njoo kesho au njoo nini, inakujaje? Inakuja hapa. Hii mashine labda imeua kitu hichi hapa. Unamueleza mteja, bana, hii mashine imeua GPS, inahitajika kuwa replaced. Sawa? Mimi nimeagiza hii GPS China. Nimeagiza labda kwa siku 7 au siku 14. Kitu kimetoka kule na track mpaka kinafika hapa. Mteja labda ametaka kitu chake kwa siku 3, unamwambia bwana, haiwezekani, hichi kitu labda kitakuja kwa baada ya siku 7, si ndio? Mnahesabu siku 7. Kitu kimefika bado kiko custom. Custom wanaweza kupiga siku 3, siku 4. Na wewe ulijua baada, kuna siku nyingine zinakaa siku 2, kuna siku nyingine zinakaa siku 4. Kile kitu unamwambia mteja baada ya siku 2 kitakuwa kimeshatoka. Kitu kimezidi siku, siku zimeenda mpaka siku 4 hakijatoka. Watu wa delivery wamechelewa kukuletea. Mteja anaanza kuona wewe longolongo sijui nini. Unaona? Na ndio maana muda mwingine inabidi tuwape wale wateja tracking number kwa ajili ya kutrack spare zao zinavyokuja kutoka China. Kingine kinachofanya tuonekane sijui hivyo ambavyo watu wanatuona, Japo sijui kama ni kweli wanatuona hivyo au la. Unaweza ukawa hii mashine inasema kwamba ikiwa na shida nakwambia, yani inaonyesha kwenye display hapa kwamba bana, mimi ugonjwa wangu uko sehemu fulani na ugonjwa wangu ni kitu fulani. Ndio maana nikakwambia awali kwamba hizi ni kompyuta, ni mashine ambazo zimewekwa teknolojia kubwa sana, zinazungumza, sio kuzungumza kwa maneno, lakini zinazungumza kwa maandishi, kwamba inakuletea error. Errors ndo mdomo wao, kwamba mimi nina shida sehemu fulani, mimi nina shida kwenye GPS. Unajua hii imegoma kuruka, ina shida, inakwambia kabisa GPS labda error, inakwambia motor error, inakwambia kila kitu ambacho kinakuwa kina shida inakwambia. Sasa umeanza kushughulikia labda GPS ina shida au motherboard ina shida, umeanza kuhangaika nayo kuanzia asubuhi mpaka jioni, kila unachofanya hivi inakugomea. Umeweka parts mpya, inakwambia hapana, hicho kitu sio compatible, kuna data. Kwa hiyo unakuta kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa hapo. Sasa mteja hawezi kukuelewa, anaweza kaona tu bana, hii imeharibika kitu fulani, huyu nikifika kwa fundi pale ni pop up kimeshakaa sawa, lakini hajui ule ugumu ambao unatakiwa utumie. Hii kitu unatakiwa utulize akili. Umefunga labda ESC yako umeivalisha ni mpya, umereplace, inatakiwa uingize kwenye kompyuta ufanye configuration ya ile ESC iendane na hii motherboard. Labda ni gimbal, hii kamera imekufa, inatakiwa ukinunua mpya uifanyie configuration iweze kuendana na hii board hapa ndani, kwa sababu ukiweka hivi hivi haiwezi kufanya kazi, au itafanya kazi tofauti na ambavyo inatakiwa iwe. Inatakiwa icommand. Sasa vitu vyote hivyo saa nyingine tunavifanya tukiwa wenyewe, wateja wao wako nyumbani hawaelewi kinachoendelea. Anaweza akapiga tu simu, bwana mbona mashine yangu inachelewa na nini, lakini ajui ugumu ambao mtu anapitia kwenye kuprocess hii mashine mpaka ikae kwenye system ambayo inatakiwa. Kwa hiyo wateja, kitu ambacho wanatakiwa waelewe kwamba hii kazi sio kazi rahisi kama wanavyofikiria. Mpe muda fundi akae, atulize akili, afanye mashine yako kwa utaratibu, kwa sababu ukimsimamia uanze kumharakisha, bana mimi nina kazi sio na nini, atavurunda. Na akivurunda, hii ni ndio maana nasema kwamba hii ni teknolojia ambayo ni kubwa, kwa sababu ni nusu ya ndege. Niseme nusu ya ndege kwa maana gani? Hii kitu kinaenda juu, utarusha juu ya watu, utarusha juu ya makazi ya watu. Ukivurunda hapa, inaweza ikaanguka kwenye makazi ya watu, inaweza ikamwangukia mtu, hiyo ni kesi. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri kumpa fundi muda akae, atulie, ajihakikishie kila kitu kiko sawa, kwa sababu kama kila kitu kiko sawa itakwambia kwamba kila kitu normal, propeller normal, motherboard iko normal, hewa inaingia vizuri na engine, I mean, flight controller inapoozwa vizuri, GPS iko normal, kamera iko normal. Ikishakwambia normal kila kitu, hapo sasa una uhakika kwamba hichi kitu kimekaa sawa. Lakini ule uharakishwaji, jamani vipi bado tu sijui, hawajui ugumu ambao tunaupata kwenye hivi vitu, ila ni vitu ambavyo ni complicated sana.
Na nukuu kwamba japo sijui kama wateja ni kweli wanawaona hivyo au la.
Ndio natuona hivyo.
Kumbe naona kana hilo. Kwa sababu hiyo unatumia vipi uzoefu wako kulinda uaminifu wako kwa wateja ulionao?
Cha kwanza, kila mtu ana utaratibu wake kufanya kazi, na hakuna kitu kibaya kwenye kazi. Sijui kwa kazi zingine au sijui kwa biashara zingine, ila mimi nina utaratibu wangu. Mimi utaratibu wangu ni huu, ili nisiweze kukukwaza mteja au mimi nisijikwaze nafsi yangu. Huwa sipokea advance ya mtu, sipokei hela ya mtu mpaka kifaa kimekaa sawa. Huo ndo utaratibu wangu. Mara nyingi hata kama ni spare ninayoimudu kuinunua, nitainunua kwa pesa yangu, then mteja aje anilipe. Kwa sababu gani nafanya hivyo? Umeleta hii hapa mashine imekufa kitu fulani kitu fulani. Ah bwana, usiondoke bila kunipa advance. Umenipa 200,000 zako. Sawa? Kama kawaida pesa unajua huwa inawashaga mfukoni. Nimetumia ile pesa. Nimeshindwa kununua ile spare. Usumbufu ndo naanzia hapo. Au nimenunua ile spare, imekuja nimeifunga hapa haijafanya kazi. Kuna ile kuanza kudaiana. Hapo ndo shida inapoanzia. Nikiwa sijapokea ile pesa, unajua hata wewe mwenyewe huwezi nidai, eh? Kwa sababu nitakwambia bana, kifaa chako cha kufunga chukua nenda. Lakini kama nimeshapokea advance, hapo nakuwa nimeshajifunga, eh? Una uwezo wa kunifanya chochote, hata kunipeleka polisi, una uwezo huo. Sababu hela nimekula, kazi sijafanya.
Sasa mimi wasipokei, ili kujilinda kati ya kuweka mahusiano mazuri kati yako wewe mteja na mimi. Ubaki na amani yako na mimi nibaki na amani yangu. Nifanye kazi kwa uhuru, kwa sababu nikipokea hela yako nianze kufanya kazi, kwanza nitafanya kazi under pressure. Utakuwa unanisukuma bana, kazi yangu nini, kwa sababu si una hela yako, si umetoa, unakuwa na kanguvu cha kunipelekesha. Sasa unakuwa ni utumwa. Hizi kazi zinatakiwa utumie akili nyingi kuzifanya, ndiko akili tulie, unaifanya kwa utaratibu. Endapo nitaanza kuniharakisha, hey, fanya hivi, fanya hivi, nitaharibu. Kwa hiyo ili nisikuharibie kazi yako, baki na hela yako, nimalize kazi yangu ili ni ile ile hela yako kwa furaha na kwa amani yangu. Hivyo ndo utaratibu ambao nimejiwekea kwa ajili ya kutunza mahusiano yangu mimi na mteja na kufanya kazi yangu kwa amani.
Hongera sana.
Asante sana.
Inaonyesha kwamba ni kiasi gani unaipenda kazi yako. Vipi changamoto ambazo unazipitia kwenye kazi yako kutokana na wateja wanaokuzunguka?
Kiukweli changamoto ambayo ni kubwa sana kwenye hizi kazi ni upatikanaji wa spare. Spare part imekuwa ni shida sana kwa sababu spare part zote huwa tunaagiza China. Unaweza ukaagiza spare parts leo, ukasubiri siku 7, siku 10, spare part ikafika labda ina damage. Naweza nikakuonyesha tu mfano. Umeona hii spare hii nimeagiza China. Huu ni mguu wa drone. Nimeagiza lakini simuona una damage. Hizi mota zimepondwa hizi. Kwa hiyo hii siwezi itumia. Na nimelipa pesa yote, lakini ni huu tu ambao umefanywa na watu ambao sio waaminifu. Nimeagiza mguu wa drones na pale kwenye picha unakuonyesha kabisa mguu mzima, kila kitu kiko sawa. Lakini umefika hii mota haizunguki. Unaona? Tayari ni hasara kwangu. Hiyo ni changamoto moja hapo. Changamoto nyingine ndio hiyo distance ya China na hapa, yani inachukua muda mrefu kupata. Sasa unakuta unaingiana na wateja mikwaruzano na nini kutokana na ule umbali na siku ambazo zinakuwa nyingi spare kufika hivyo. Na changamoto zingine ambazo tunapata kwa wateja ndio hiyo, wateja wanakuja, mwingine anaingiza urafiki kwenye biashara. Sasa ukishaingiza urafiki kwenye biashara inakuwa sio kazi tena hiyo, kwa sababu unaanza sio nini, unajua tumetoka mbali sio. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana, na ile ndio maana saa nyingine kwenye kazi inabidi urafiki unaweka pembeni ili uweze kufanya kazi zako vizuri, kwa sababu ukiendekeza urafiki kwenye kazi ndio mwanzo wako wa kurudi nyuma na kuisha kabisa.
Pole sana na changamoto za majukumu yako ya kila siku.
Yeah, asante.
Unadhani ni kitu gani kikiboreshwa kitapunguza ugumu wa kazi zako?
Kiboreshwa sasa na nani?
Huenda serikali au vitu, I mean, viwanda vinavyokuzunguka, watu unaofanya nao biashara kila siku, wateja wako, sekta yote ambayo unadhani ikiboreshwa kwenye mzunguko wako, kazi unayoifanya itapunguza ugumu.
Kwenye unajua hizi mashine, hizi drones, kama serikali wao kuna niseme ni taasisi ya serikali ambayo inaitwa TCAA ambayo ndio iko inasimamia masuala yote ya hizi drones. Ni kwenye drones tu, sio kwenye kamera, kwenye drones. Serikali wanasimamia mambo ya regulations kuhusiana na masuala ya drone. Ndio maana watu unaponunua drones inatakiwa ifanyiwe registration, inatakiwa ifanyiwe mtu anayerusha drone akasome, amalize kusoma, apate license, akishapata license, anapofanya hizi tunaita anapofanya operation zake awe na kibali. Hivyo vitu kama vinne. Sasa wateja wetu au watumiaji wa drones wanapofuata hivyo process zote, inatusaidia hata sisi ambao tunashughulika na hizi machines, kwanza kuwa huru kufanya kazi zako kwa uhuru, kwa maana ya kwamba hizi mashine zinapokuja ambazo hazijawa registered, kwanza una riski, isitoshe unaikosesha serikali yako mapato, kwa maana ya kwamba hujafanya registration, kwa sababu lazima ufanye registration ili uweze kulipia na nini na vitu kama hivyo. Na pia inasaidia Kuweka security kwenye masuala ya anga, kwa sababu hizi vitu ni riski sana kwenye masuala ya anga. Huko juu kuna vitu vingi, kuna ndege za kuruka hizi. Sasa unapokuwa unarusha bila mpangilio, hiyo ni riski. Ndio maana serikali wameiweka TCAA kwa ajili ya kufanya regulations ya vitu kama hivi. Ndipo ambapo nawashauri watu wakasome. Sio bei ghali, bei rahisi sana. Unaweza unasoma mwezi wako mmoja, unapata license yako, unakuwa huru kufanya kazi yako. Na sisi tunafanya kazi hiyo kwa uhuru. Lakini kona kona zinapokuwa nyingi inatufanya hata sisi kazi hizi tufanye kwa uhuru, kwa sababu unafanya kazi na kitu ambacho hakiko registered na kitu ambacho unajua kufanya kitu kwa uoga, eh? Hivyo. Kwa hiyo sijui kama nimejibu.
Yeah, umejibu. Kwa manufaa ya yule ambaye anatutizama au mtizamaji ambaye anatutizama muda huu, nikiwa na imani kwamba kuharibika kwa vifaa vingi kunategemea na matumizi ya mtu, namna anavyokikea kifaa chake, sehemu anayohifadhi na vitu kama hivyo. Unawashauri nini watumiaji wa vifaa hivi au unawapa maelekezo gani kwa ajili ya kuwawezesha kukaa na vifaa vyao muda mrefu bila kuharibika?
Nitarudia tena, unajua hivi vitu ni mashine, ni vitu ambavyo havina mdomo kusema, ni vitu ambavyo vinahitaji vifanyiwe service kila baada ya muda, sawa? Hata wenyewe wanapokuuzia wanakuta wameandika mle ndani, labda hii inatakiwa kila baada ya miezi 4 5 ufanye service na nini. Sasa watumiaji wengi, niseme wengi, almost asilimia nyingi huwa wana unajua sisi Watanzania wengi tukinunuaga vitu waga kusoma zile instructions zinakuwaga ni ngumu sana. Na hichi kitu ndio maana nikasema ni computerized. Hichi kitu kwanza kabla hujakiwasha kuna kitu kinaitwa checklist. Kama we pilot lazima ukipitie mwanzo mpaka mwisho, uone kila kitu kiko okay, kila kitu yani unakuta okay. Ukikuta kitu hakiko okay usirushe. Lakini sasa watu hiyo kitu sidhani kama wanafuatilia. Kuna taa zinawakaga huku, zile taa zile ni signs kwamba hii drone ina shida, hii drone ina shida, hizi taa hizi, lakini watu hawafuatilii. Sasa hicho ndio sababu mojawapo ya kuangusha hivi vitu. Unakuta mtu amechukua tu, amewasha, ameona imewaka tu vizuri nini, anarusha. Haijakaa muda imeanguka, hajui sababu iliyoangusha drones, hajui sababu ni nini, au ndio mwanzo wa kuharibika vitu. Sasa hiyo ni kuto kufuata muongozo. Hii kitu ina checklist humu. Hujarusha drone yako, fuata checklist yako. Moja inasemaje? Propeller ziko normal, motor ziko normal, temperature iko normal, battery cells ziko normal, nini ziko normal. Rusha drone yako. Mimi nadhani itapunguza sana uharibifu wa hivi vitu. Umeona? Na kamera vile vile, service ni muhimu sana. Yaani service hizi ndogo ndogo hizi ni muhimu sana kwa sababu hata gari ukiangalia, gari usipopeleka service utakaanga engine, vitu vitaharibika usipofuatilia, ndio unalikongoroa kabisa. Yes. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni vitu service ni muhimu sana.
Okay. Kwa kumalizia kabisa, ningependa utuambie ratiba ya kazi, watu wanakupata kuanzia muda gani mpaka muda gani?
Ukiangalia kwenye website yangu ya Dr. Drone and Cameras, www.drdronesandcamerastanzania.com, utakuta kuna ratiba pale. Ukiangalia kwenye WhatsApp yangu utakuta kuna ratiba pale. Ukiingia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii utakuta kuna ratiba ambayo ninaeleza kuanzia saa 3 asubuhi Jumatatu mpaka saa 12 jioni, japo mimi huwa na extend naongeza mpaka labda saa 5 usiku au saa 4 usiku, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili sifungui kwa sababu ni siku ya ibada.
Na kwa email hiyo moja mtu anaweza kupata kwa mitandao yote ya kijamii.
Instagram natumia Dr. Drone underscore camera TZ. X hivyo hivyo Dr. Drone underscore camera TZ. TikTok Dr. Drone and Cameras Tanzania. Nini Facebook natumia Remy hivyo Lupamba, lakini kuna page ambayo inaitwa Directors TZ.
Huko ndo ndani ndo kuna Dr. Drones. Lakini pia njia rahisi ambayo ya kunipata, ukiingia tu Google, yani ukiingia tu Google, hata ukiandika tu camera repair utaona Dr. Drone ya kwanza pale juu. Hata ukiandika chochote, ukiandika tu hata kamera itakuja Dr. Drone. Ukiandika camera repair itakuja Dr. Drone. Ukiandika drone itakuja Dr. Drone. Yani jina langu ndo la kwanza pale. Ukiingia ChatGPT ukiandika Dr. Drone itakuletea kila kitu. Yani kila mahali ukiingia ukiandika tu inakuja.
Shukran sana na nafurahi kuwa na wakati huu na wewe.
Karibu sana. Asante sana. Karibu sana.
Mtazamaji wa kipindi hiki, kufikia hapo mimi ndio nimefika hitimisho ya kipindi changu, na nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow Connection TV kwenye social network zote. Nilikuwa mimi Sabrina, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na Director Change. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.